Leka malalamiko yao kutoka wanakijiji kabisa. Vitu vingi sana vilivyoongelewa ni mambo ya mapembejeo na mambo ya pamba nilisikia sana. Nilipenda hata swali moja, Mheshimiwa Taska Mbogo kauliza swali, nilitaka kupiga, nikamuuliza naruhusiwa kupiga kelele na hiyo swali, walisema si hairuhusiwi hiyo, wao wanapiga kelele. Akauliza kuhusu raia pache, akasema raia pache ikiingizwa mimi nitakuwa mbele kwenye mstari wa kwanza kabisa kuchukua, atakuwa Bongo Zozo. Sasa jibu alitoa vizuri, alisema hii inahusiana na katiba, akaanza kusoma ibara ya katiba. Basi nikapenda kwamba hata swali kama hilo linaulizwa, nikasikia raha kwamba vitu vinaenda mbele. Nimesikia kwamba ni kama mwamba wa demokrasia, kuona kama kila mtu anaongea yani bila kuogopa, yani, na wanaongea kwa heshima kubwa na wanajibuliwa vizuri sana. Hata speaker mwenyewe ni mcheshi sana, yani mpaka anaongea vitu unacheka. Nasema hapa nimeona kitu yani cha kisasa kabisa. Yeah, kwa kweli nimefurahi sana. Kupewa balozi yani nimeshtuka, yani nimefurahi sana, nisema kweli nastahili, lakini kumbe nina tuseme basi sipendi kujivunia sana, lakini basi nina kipaji cha kuongea. Yani kuna watu wengi zaidi wanastahili balozi kuliko mimi, wanajua zaidi mambo hayo na wamejitolea zaidi. Sio kwamba Bongo Zozo amejitolea sana, kuna watu wengine wamefanya kazi miaka zaidi na kujitolea zaidi. Sema mimi nina kelele tu basi kitu kilichonifurahisha ni kelele. Kwa mimi nataka pia kuwasifu au watu wa kimya kimya ambao wanajitolea kwa nchi. Nasema mimi basi nashukuru kama mnanitumia kwa manufaa ya Tanzania, yani tumie kelele zangu na uchangamfu wangu ili tuboreshe hii nchi na upenda sana.
Baada ya ubalozi kupewa, nini plani yako sasa?
Sasa mimi naenda Dar es Salaam kuwasikiliza, yani hivi inabidi nikae na bodi ya utalii wanielekeze wana mpango. Yani mimi nina mawazo, kwa mfano wanavyosema okay, timu ya Aston Villa wachezaji wale waje kuona Mbwana Samatta ametokea wapi, kama ilivyotokea Everton na nini. Kwa hiyo sawa, kama mimi natumwa pale kuongea, yani napata barua kabisa, naandaa appointment na watu wakubwa kusema bwana, mimi nawakilisha Tanzania hapa, tupange kabisa jinsi ya kuja. Lakini sio Aston Villa tu. Kwa nini Aston Villa tu? Mimi naishi Southampton, mimi nitaenda timu zote za mpira nchini. Kuna kitu kimoja kuhusu mimi, mimi muda wote kazi, unaona, sichoki, naweza kufanya kazi asubuhi mpaka jioni kila siku, yani kila siku niko kazini, kila siku nina kamera yangu mfukoni hivi kushika kutengeneza clips. Unavyoona clips natoa kila siku, kwa usiogopi kufanya kazi. Kwa mimi nitazunguka sehemu zote kuleta timu nyingi, na sio kwa nini mpira tu, basketball. Tulianza kuleta timu za basketball, watu wajui kwamba tuende kimchezo lakini twende vile vile ki charity. Yani kuna vyombo fulani au kuna michezo fulani America, kwa mfano poker. Kuna mimi mwenyewe nacheza poker, mchezo wa karata. Sasa kuna wachezaji professional poker wa Marekani wanapenda sana kurudisha hela walizoshinda kwa Afrika. Unaona, mimi nataka kwenda kuwashauri basi nyie wacheza poker mje basi Tanzania, mnaweza kutoa hela ya kupanda Kilimanjaro na vile vile hela zaidi kusaidia hata vijiji vya Moshi kwa mfano. Alafu nilikuwa na mpango, mchezo wa poker inachezwa kwenye meza, tungetoa meza tungepeleka juu kabisa Kilimanjaro juu kabisa, watoe yani game moja ya mfano pale juu ya Kilimanjaro. Hata hivyo wakimaliza wataenda Dar es Salaam. Dar es Salaam poker inachezwa, Sea Cliff inachezwa, Le Grand inachezwa, yani watapata riziki sana. Yani watu mpaka waje Tanzania hawajui uzuri wa Tanzania. Wakisha kuja hapa kama wameambukizwa hivi, wanarudi Uingereza.